Usitake kula peke yako. Sulemani alikula pamoja na wale walioko chini yake. Viongozi wengi hawapigi hatua kwa sababu wanataka wale peke yao. Kile kinachopatikana wanataka wakile wao peke yao, yaani kwamba watu wao wanawakusanyia, wao wanakula zaidi kuliko wale watu walioko chini yao. Sulemani hakuwa hivyo. Sulemani, Malkia wa Sheba alipokuja, alishangaa watu katika meza yake namna ambavyo wanakula. Alishangaa mapipa kwa mapipa ya vyakula. Ndivyo alivyokuwa Sulemani, alikula pamoja na wale waliokuwa chini yake. Kile kilichopatikana walikula kwa pamoja, wakafurahia kwa pamoja, mafanikio waliyafurahia kwa pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku wale watu waliokuwa chini yake walifanya kazi kwa morali. Hichi ni kitu kikubwa ambacho tunajifunza kutoka kwa Sulemani. Aliwajali walioko chini yake. Hatuwezi kufika mbali kama kila kitu tunataka tufanikiwe, kama kila kitu tunataka sisi wenyewe kufanikiwa, kama tunakuwa wabinafsi, hatutaki na wenzetu wafanikiwe, hasa wale wanaotusaidia kazi zetu. Kuna mtu mwingine anaweza kukupa kazi lakini akataka faida kubwa ije kwake, na wewe ambao unamsaidia ile kazi kuifanya kwa ufanisi akawa hataki ufaidike hata kidogo. Sulemani hakuwa hivyo. Hii ni hekima kubwa ambayo tunajifunza na ni lesson kubwa ambayo tunajifunza. Kama tunataka kwenda mbali zaidi, lazima tutembee na wenzetu. Lazima wale wanaotupa mkono wa kuume wa shirika wafaidike na yale ambayo sisi tunayafanya, wafaidike na kile ambacho sisi tunawapa kukifanya. Kama ni pesa inapatikana, hakikisha wale walioko chini yako na wenyewe wana fungu lao katika hiyo pesa, na waone kabisa kwamba kile unachowapa kinaendana na kazi ile wanaoifanya. Kwa hiyo Sulemani aliwajali walioko chini yake, ndio maana morali ilikuwa juu, na ndio maana aliweza kuaccomplish hiyo vision aliyopewa ya kujenga hekalu na kuufanya Yerusalemu kuwa mji wa kibiashara kwa nyakati zake. Huyu ndiyo Sulemani ambaye tunajifunza mafunzo haya makubwa.